Lakini alishindwa kutenda muujiza, alishindwa. Lakini Eliya peke yake alimwita Mungu aliyekaa ndani yake, akateremsha moto. Na mimi leo niko peke yangu, mnaonisonga mko zaidi ya 10,000, mko zaidi ya 10,000, lakini kule alikokaa Mungu Baba ndani ya mfalme Zumaridi, huyo ndiye Mungu wa kweli. Manabii Baali walikuwa 50, wakamfuata Eliya na kumwambia, shusha moto tuone kama una Mungu. Eliya akasema, shusha na wewe tuone nani kati yangu na nyie wengi. Ninyi mko wengi, mimi niko peke yangu. Agiza ng'ombe, chimba shimo, jaza mapipa ya maji, weka na kuni, mwite Mungu ateketeze pale. Eliya alikuwa peke yake. Manabii wengine waliokuwa wanasema kwamba wana Mungu, kumbe Mungu ndani yao hayupo. Kumbe Mungu amekaa kwa mtu mmoja, Eliya. Hebu itazame hiyo picha, kisha utajijua kwa upande gani mwanadamu. Tazama hiyo picha tu ya Eliya, kisha utajijua kwamba uko upande gani. Zumaridi mnayemsonga yuko peke yake, ninyi mko zaidi ya 10,000, wote mnamsonga mfalme ambaye ni peke yake, na Eliya alikuwa peke yake, manabii Baali alikuwa 50, lakini Mungu alikaa kwa Eliya aliyekuwa peke yake. Wale manabii 50 waliomba sana, lakini hawakuona ishara yoyote mbele za Mungu imetokea. Mpaka Eliya akawazi yake. Eliya akawaambia, Mungu wenu yuko wapi? Amesafiri au amelala? Mbona hawasikii? Sema amina Bwana mfalme. Na ndivyo itakavyokuwa hata leo. Mnajitahidi sana kulizimisha jina la Zumaridi. Jina la Zumaridi ni jina la ukombozi, halizimishwi na mwanadamu yoyote. Mnajitahidi sana, mnapanga kila aina ya mipango, mlizimishe jina. Jina lizimiki. Jina limewafanya watu walale. Jina limewafanya watu waishi kwa amani. Jina limewafanya magonjwa yaondoke. Jina limewafanya watu wawe na furaha ndani ya roho zao. Limewatoa wanadamu kwenye mateso ya miaka 10, ya miaka 20, ya miaka 7, ya miaka 8, ya miaka 15, 16. Hilo jina limewatoa wanadamu kwenye mateso, limewatoa wanadamu kwenye kansa za ngozi, Limewatoa wanadamu kwenye kansa ya midomo. Jina hilo limewatoa wanadamu kwenye kuoza, kumwaga usaha, kwenye majipu ya miaka 20. Limewatoa wanadamu kwenye kansa ya mdomo. Jina la Zumaridi limewatoa wanadamu kwenye kisukari. Jina la Zumaridi limewatoa wanadamu kwenye kansa ya kizazi, kwenye kansa ya mwili, kansa ya mwili mzima. Hilo hilo jina limewatoa wanadamu kwenye mateso. Utasema nini wewe mwanadamu? Kwani Yesu hakumuita? Si alimuita? Lakini kwa nini kansa haikutoka? Kwa nini kansa ya mdomo haikutoka? Kansa ya ngozi haikutoka? Mguu wa yule kijana miaka 2, babu yake aliongea. Babu yake alisema kwamba hakika Zumaridi ana Mungu. Mjukuu wangu nimemtembeza kwa waganga na waganga, nimefilisika kwa habari ya kidonda, lakini leo mjukuu wangu amepona. Ameugua miaka 2, amepona ndani ya miezi 2. Mtoto katoka mzima. Katoka mtoto mzima. Katoka mtoto mzima. Utasema nini mwanadamu? Aliye paralyzed ananyanyuka anatembea. Utasema nini mbele za mfalme? Tazameni matendo, msilete bifu watumishi. Acheni kelele, acheni bifu. Tazameni matendo. Watu wanapata ukombozi, watu wanapata amani, halafu nalipiga jina vita la Zumaridi. Ninyi ndio Wayahudi, ninyi ndio Wafarisayo. Maana Wafarisayo walimpiga vita Yesu, wanasema hatutaki jina la Yesu lienee duniani. Na sasa hivi mnasema hatutaki jina la Zumaridi lienee duniani. Ninyi ndio Mafarisayo, roho za Mafarisayo zimedumbukia kwenu, bado zina.